Yes, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital, karibu sana. Naitwa Maria Alphonse na hii ni uchambuzi wa magazeti ambayo tunakuletea Monday to Friday. Lengo ni kuweza kukujuza vitu ambavyo vinaendelea katika magazeti ambayo utaenda kuyanunua na ili uweze kujua ni vichwa gani basi vya habari ambavyo vimeweza kupewa uzito kwenye magazeti ambayo utaenda kununua. Na ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024, na kati ya magazeti ambayo nipo nayo ni pamoja na gazeti la Nipashe, lakini pia nipo pamoja na gazeti la Jamhuri, nipo na gazeti la Mwananchi, lakini pia nipo na gazeti Habari Leo, lakini pia nipo na gazeti la Majira, nipo na gazeti la Uhuru, lakini pia nipo na gazeti la Wamachinga. Na kwa upande wa sports nipo pamoja na Mwana Sports kwa upande wa michezo, lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo pia kwa upande wa sports. Basi ungana nami katika uchambuzi wa leo wa magazeti na utaweza kujua ni vitu gani ambavyo vimeweza kuandikwa, lakini pia ni vitu gani ambavyo vimeweza kupewa vipaumbele kwenye magazeti ya siku ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni serikali yasitisha ukaguzi risiti AFD. Mgomo wa wafanyabiashara, serikali yasitisha ukaguzi risiti AFD. Habari utaipata katika ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini pia Mwinyi akataa kuongezewa muda urais. Kama unakumbuka jana niliweza kukuletea uchambuzi wa magazeti kati kuna habari ambayo ilikuwa ikisema wameweza kukaa kwenye vikao na kuamua kwamba Rais Mwinyi aongezewe muda wa miaka 7. Lakini pia habari ni kwamba Mwinyi akataa kuongezewa muda urais. Habari utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini pia mfanyakazi TANAPA na familia yake wazikwa. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini pia kliniki ya Makonda, Rais Samia agiza wenye magonjwa makubwa apelekwe hospitali za serikali. Habari utaipata kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa namba 5. Lakini pia maandamano Kenya, Rais Ruto atoa neno. Ni neno gani? Basi pata nakala yako ya Nipashe, lakini pia na upate habari zaidi katika ukurasa namba 13 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini pia Mbowe asema mwakani ni mpambano CDM na CCM. Ni mpambano kivipi na ni kwa nini? Basi pata nakala yako uweze kujua kwa undani zaidi. Na pale chini naona kuna habari picha hapa, lakini wameweza kuandika hivi. Okay. Kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mwigulu Nchemba. So pata nakala yako uweze kujua kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasemwa hapa. Lakini pia kwenye michezo pale chini wameandika Yanga Sports Club ya subiri Simba dili la Chama. Habari utaipata ukurasa namba 24 kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nipo na gazeti la Jamhuri ambapo Jamhuri wao tunaanza wanapoishia wengine. Sawa. Habari kubwa ambayo wameweza kuipa kichwa kikubwa kabisa cha habari ni kwamba mapapa saba wa sukari. Mapapa saba wa sukari. Namba 1 ni kwamba wabunge watumiana kulamba mlungula. Lakini pia kipengele kingine ni kwamba lengo kukwamisha muswada wa Mwigulu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba waitaka serikali isiogope kuwalinda walaji. Kipengele kingine ni kwamba vita sasa inapigwa ndani nje ya bunge. Pata nakala yako na uweze kupata habari kwa ukubwa zaidi. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Rais Samia amaliza kazi bwawa la Nyerere, serikali yalipa shilingi trilioni 6.1 kwa fedha za ndani, si mkopo huu. Lakini pia mashine mbili za washwa sasa linazalisha megawatt 470 kumradhi. Lakini pia Lakamilika 98%. Dr. Biteko ataka megawatt 10,000. Basi pata habari kamili kwenye ukurasa namba 12 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, lakini pia habari nyingine ni kwamba Bashe Mpina, nani anatetea wanyonge? Habari utaipata kwa undani zaidi kwenye ukurasa namba 7 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini pia uwazi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni wa kupigiwa mfano. Basi habari utaipata katika ukurasa namba 6 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Mantra, Tanzania ni tajiri wa urani. Tanzania ni tajiri wa urani. Basi pata nakala yako. Lakini pia ripoti mpya za matokeo ya sensa ya mwaka 2022 zatajwa, na habari utaiweza kuipata katika ukurasa namba 18 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Nikiachana na gazeti la Jamhuri, nipo na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa kabisa ni Kariakoo kwa moto. Kwa moto kivipi? Ni kwamba wafanyabiashara wafunga maduka kushinikiza hoja zao dhidi ya serikali, wachache wafungua, serikali ya waita yasitisha ukaguzi risiti za EFD, RC Chalamila aja juu apigwa sinema nzima ilivyokuwa. Basi sawa, habari utaweza kuipata kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ni Mpina apigwa stop vikao 15, Bashe atetewa. Habari utaweza kuipata pia katika ukurasa namba 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Gharama tiba za saratani, umaskini zinavyochangia vifo. Pata nakala yako na uweze kupata habari kwa ukubwa zaidi na kwa uzito zaidi. Lakini pia baba watoto watatu waliokufa ajali ya moto walivyozikwa, utaweza kuona habari picha pale ikiweza kuonyesha miili ama majeneza yakiwa yapo na miili ya baba pamoja na watoto watatu ambao walikufa kwa ajali ya moto na walivyozikwa. Basi pata nakala yako na habari utaweza kuipata katika ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia Dr. Dimwa apingwa kila kona, Mwinyi kupewa 7. Kauli ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Dimwa kutaka rais wa Zanzibar kuongezewa muda wa urais umepingwa kila kona. CCM wamesema hawatambui hoja hiyo, huku Ikulu ikisema Rais Mwinyi ni muumini wa demokrasia. Wazee na waasisi wa CCM dash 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 dash. Yes, habari yote utaweza kuipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ni sawa, naomba upate nakala yako ya gazeti la Mwananchi na uweze kuhabarika kwa ukubwa zaidi. Lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa imeweza kuandika kwamba serikali yasitisha ukaguzi EFD Kariakoo. Ni kwa sababu gani? Lakini pia ni matunda kikao cha mawaziri na wafanyabiashara Dodoma. Chalamila aonya wanaotisha wenzao. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan na mgombea Mtanzania wa nafasi ya ukurugenzi shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika katika Dr. Faustin Ndugulile baada ya kuzungumza naye Ikulu Dar es Salaam jana. Ni habari picha ikimwonyesha hapo. Lakini pia Ikulu yatoa msimamo urais wa Dr. Mwinyi. Habari utaweza kuipata kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia Samia aita wananchi tabia za kibingwa. Habari utaweza kuipata pia kwa ukubwa zaidi katika kurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Ripoti ya ibeba Tanzania kasi ya uchumi. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Makala asema haongezewi muda. Basi habari pia utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Wabunge wataka wanaohujumu sukari watajwe.
Habari utaipata kurasa namba 7. Lakini pia mwenyekiti wa mtaa auawa huko Geita, na habari kwa ukubwa zaidi utaipata kurasa namba 7. Lakini pia Mpina hatiani bungeni kukosa vikao 15. Ni kwa sababu gani? Pata nakala yako uweze kujua ni kwa sababu gani na ni nini hasa ambacho kimeweza kutokea mpaka Mpina hatiani kukosa vikao 15. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nipo na gazeti la Majira ambapo habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni kwamba serikali yasitisha ukaguzi risiti za EFD. Habari utaipata kwa ukubwa zaidi, lakini pia ni pamoja na ule wa ritani za kodi uliokuwa ukifanywa na TRA, yakubaliana mambo 6 na wafanyabiashara baada ya mgomo Kariakoo. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Samia ampigia simu RC Makonda kujua uzinduzi kambi ya madaktari bingwa. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini pia ripoti Tanzania kuongeza mchango wa kiuchumi sekta ya mifugo. Pata nakala yako na upate habari katika ukurasa namba 4. Na taasisi za uwekezaji zatakiwa kuongeza wigo wa kujitangaza. Habari utaipata ukurasa namba 4. Lakini pia boti za Rais Samia zabadilisha maisha kwa wavuvi mkoani Mwanza. Habari utaipata ukurasa namba 16. Lakini pia idadi ya maujaji walifariki Saudia yafikia watu 1301. Habari utaipata ukurasa namba 19. Lakini pia vijana msiache kushiriki uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Habari utaipata ukurasa namba 3. Lakini pia Ulega azindua taarifa ya 21 ya hali ya uchumi, na habari utaipata katika ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, naomba niende kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambapo habari kubwa ni kwamba Daktari Rais Mwinyi muumini wa katiba. Ikulu yasisitiza rais kuchaguliwa kila baada ya miaka 5, yakataa maoni ya kuongezewa muda. Pata habari yako. Lakini pia mwenyewe awasihi muda wote wenye mawazo tofauti na hayo wafunge mjadala huo. Basi sawa, habari utaweza kuipata kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Na mamia wajitokeza kumzika dereva wa Ras Kilimanjaro. Habari utaweza kuipata kwenye gazeti lako la Uhuru pia. Lakini pia wabunge watema cheche madai hujuma ya serikali. Habari utaipata pia kwenye gazeti lako la Uhuru. Rais Samia akoshwa kambi ya afya Arusha. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Uhuru. NIDA ya zalisha vitambulisho milioni 21. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini pia serikali ya wasikia wafanyabiashara, ambapo jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kama unakumbuka, Albert Chalamila aliweza kwenda katika soko la Kariakoo na kuweza kuongea na wafanyabiashara wa soko hilo. Basi habari ni kwamba serikali ya wasikia wafanyabiashara. Pata nakala yako ya Uhuru uweze kujua ni nini hasa ambacho kimeweza kuongelewa pia kwa ukubwa zaidi. Lakini pia safari miaka 49 ya uhuru wa Msumbiji, habari utaipata katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Mikakati mitano ya serikali kupunguza athari za kamari. Basi pata nakala yako na uweze kuhabarika kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni pamoja na serikali yasitisha ukaguzi EFD Kariakoo, ambapo ni kwa wafanyabiashara wa mkoa huo kikodi. Sasa waandaliwa utaratibu utekelezaji wa suala hilo hadi Julai mwaka huu. And mawaziri Profesa Kitila, Daktari Mwigulu na Dr. Ashatu watoa tamko la pamoja la serikali wa machinga kuendelea kupangwa kama alivyoagiza Rais Samia. Pata nakala yako, lakini pia uweze kupata habari kwa ukubwa zaidi katika ukurasa namba 2. Lakini pia Mpina apigwa nyundo na bunge vikao 15. Habari hii ni kwa kushindwa kuthibitisha uongo dhidi ya Waziri Bashe kudharau mamlaka ya spika. Sawa, habari hii utaweza kuipata kwa ukubwa zaidi katika ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia Dr. Mwinyi afunga mjadala ni kuhusu kuongezewa muda wa miaka 7 urais Zanzibar. Asema yeye ni muumini wa kufuata katiba, waliotoa maoni wakanwa. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia Profesa Nombo asisitiza dira ya maendeleo 2050. Utaweza kupata kwa ukubwa zaidi. Lakini pia habari nyingine, kuna habari picha pale ikimuonyesha Mwigulu Nchemba pamoja na mkurugenzi wa TRA. Basi pata nakala hii uweze kujua kwa undani zaidi na uweze kuhabarika zaidi na gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Lakini pia nikiachana na gazeti la Wamachinga, naomba tuende sasa kwenye habari za michezo, habari za sports. Ni vitu gani ambavyo vimeweza kupewa vipaumbele? Ni habari gani ambazo zimeweza kupewa vipaumbele katika magazeti haya upande wa nyuma, nikimaanisha upande wa michezo? Kwanza headline inasomeka we huogopi. Sawa. Makocha wataja balaa la Yanga mpya. Muda unavyosogea Chama anazidi kwenda mwisho, lakini haina maana kwamba hataweza kuisaidia Yanga. Lakini pia benchi Komni, Kibwana, Kibabage, Mwamnyeto, Mauya, lakini pia Max Gwedi pamoja na Mzize. Kuna habari hapa kwa undani zaidi inaweza kuwaonyesha na utaweza kuona kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini pia check sub ya kadi nyekundu kikapu, habari yote ipate ukurasa namba 13 kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini pia usisome ukurasa wa 14 ni kuna nini? Basi pata nakala yako na utaweza kujua kwa undani zaidi ni vitu gani ambavyo vimeweza kuandikwa kwenye gazeti hilo. Lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo kwenye upande wa michezo, ambapo habari kubwa ni kwamba Inonga auzwa Morocco. Pata nakala yako na lakini pia kuna habari ambayo inasomeka pale, naomba upate nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Pemba, Unguja, bingwa meza UMISETA. Pata nakala yako, lakini pia uweze kusoma na uweze kujua kwa undani zaidi. Hakimi atua nchini Yanga yatajwa. Hakimi atua nchini Yanga yatajwa. Kama unakumbuka toka jana picha zilikuwa zikisambaa za rais wa klabu ya Yanga Harris pamoja na Hakimi, na baada ya hapo ni nini kinafuata, ni nini kinaendelea, inahusika vipi Hakimi pamoja na Yanga? Basi pata nakala yako na uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine ni kwamba Sudan yaleta burudani Chamazi. Sudan yaleta burudani Chamazi. Basi pata nakala yako na uweze kujua kwa undani zaidi. Na hayo ndiyo magazeti ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. Jina langu ni Maria Alphonse. Hakikisha tu kwamba una subscribe kama bado hujasubscribe, ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuletea like every single day. Lakini pia kuhusiana na uchambuzi wa magazeti Monday to Friday ambao tunakuletea kila siku. Naitwa Maria Alphonse and let me see you next time. Bye bye.